Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo tumeweza kuzipata hivi punde ni kuhusiana na timu ya Yanga Sports Club kutoa mkono wa kwaheri kwa mchezaji wao YANNICK Bangala Litombo. Ni jambo kubwa ambalo limeweza kustua watu wengi, japo wengine walikuwa wanatarajia mambo haya kuweza kutokea. Nitaomba nikusomee taarifa ya YANNICK Bangala kuondoka Yanga na kujiunga na Azam. Na huu ni mchezaji wa pili msimu huu kuondoka Yanga na kujiunga na timu ya Azam moja kwa moja, tena kwa makubaliano ya kuuziana. YANNICK Bangala, thank you. Thank you Bangala. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa tumefikia makubaliano na klabu ya Azam FC ya kumnunua mchezaji wetu YANNICK Bangala. Taarifa zaidi tembelea Yanga Sports Club. Kila mmoja katika upande na uwanda wa comment ameandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Lakini kila mmoja atakuwa anajiuliza Azam kumsajili YANNICK Bangala ni nani wanakwenda kuachana naye, maana nao wana idadi ya wachezaji waliokuwa wamefika 12. Kwa Bangala alikuwa anaenda kuwa mchezaji wa 13, na sheria ya ligi kuu ya NBC Tanzania kupitia TFF ambao ndio wasimamizi wa sheria na soka la Tanzania, wao wanasema timu inabidi iwe na wachezaji wa kigeni wasiozidi 12, jambo kama hilo. So Azam wakawa wamezidisha wachezaji. Kwa hiyo taarifa za nani anampisha Bangala iko kama ifuatavyo. Isa Ndala akalia kutikavu Azam FC baada ya usajili wa kiungo mkongomani YANNICK Bangala kukamilika pale Azam FC. Habari zinasema kwamba kiungo kutoka Nigeria Isa Ndala ndiye ambaye atapewa mkono wa kwaheri, yani thank you, hivi karibuni klabuni hapo Azam tayari walikuwa na wachezaji 12, so yeye ndiye ataenda kupewa mkono wa kwaheri. Azam hivi karibuni imeachana na kiungo wao mshambuliaji, kwamba Azam hivi karibuni imeachana na kiungo mshambuliaji wake Tape Edinho. Yes, wameachana na Tape Edinho kutoka Ivory Coast ambaye kama ilivyokuwa kwa Ndala alishasajiliwa msimu uliopita, lakini akatolewa kwa mkopo. Tep ameachwa ili kutii kanuni ya ligi kuu inayotaka vilabu kuwa na wachezaji wa kigeni 12. Azam nao wakawa na wachezaji 13, ndipo Tep akaonyeshwa mlango wa kutokea. Ndala sio chaguo la kwanza la kocha Yusuf Dabo kutoka Senegal. Dabo yeye anawapa chaguo la kwanza Sospeter Bajana, James Akaminko, Faisal Salum na eneo la kiungo. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kumkataa Ndala na kumleta Bangala ambaye anacheza pia kama beki, wakati ambapo mpaka sasa Dabo anaonekana kuwapa nafasi kubwa Edward Manyama, Maliku Ndoe, huku na Daniel Amo kutoka Ghana Akupe na kama chaguo la pili, kwamba Akupe kama chaguo la pili, Akupe ni kama chaguo la pili, ni jina la mchezaji, msije mkachanganya hapo. Na baada ya taarifa hiyo kuzagana kuenea katika mitandao na Yanga kuzitoa kama taarifa rasmi, timu ya Azam nao wameweka wazi na bayana ya kwamba wamemsajili YANNICK Bangala Litombo aliyekuwa MVP wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa misimu iliyopita. Ni misimu miwili nadhani imepita tangia ametangazwa kuwa MVP wa ligi, na wao wamemtambulisha rasmi katika akaunti ya Instagram kwamba YANNICK Bangala atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaohudumu Azam katika msimu mpya wa kimashindano 2023 2024. YANNICK Bangala kuondoka Yanga na kwenda Azam, usajili unauzungumziaje? Huu ni usajili wa pili wa mchezaji kutoka Yanga kwenda Azam. Azam hii unaionaje? Katikati pale katika eneo la viungo kuna James Akaminko, kuna Faisal Salum, YANNICK Bangala Litombo. Mbele kuna wakina Dube na wengineo, wakina na wengineo, niseme niishie kusema na wengineo, lakini wana kikosi kizuri ambacho kitaleta ushindani mkubwa katika michuano ya kimataifa hata katika ligi. Usajili huu wa Azam na Yanga kuachana na Bangala, unazungumzaje jambo hili? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.